Hello, mambo vipi? Kwenye video hii nitakuelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza hii ribbon. Kama unavyoweza kuiona. Nafikiri huwa mnatambua kama wewe ni graphic designer, huwa unatambua matumizi mbalimbali wa hizi ribbon. Hasa pale unapokuwa unatengeneza zile posters kwa ajili ya maadhimisho ya nchi. Kwa mfano tunazungumzia labda muungano au siku ya uhuru, umeona, siku ya maadhimisho ya kifo cha kiongozi. Hizi bendera au hii mitindo ya bendera ambayo tunaita ribbon huwa inatumika sana. Na wakati mwingine unaweza ukakuta unahitaji kudownload, hazionekani kwa hizi bendera au ribbon ambazo ni za nchi yetu ya Tanzania, huwa hazionekanagi kabisa. Kwa hiyo leo nitakufundisha hatua kwa hatua ni namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza ribbon zako ambazo utakuwa unazitumia kwenye kazi mbalimbali za design. Sawa, naomba unifuatilie hatua kwa hatua. Utanielewa vizuri. Nitaenda taratibu kabisa hatua kwa hatua. Nitakachokifanya hapa, nitafuta hii ribbon yangu. Nikishafuta hapa, hatua ya kwanza tunaenda kuchora muonekano wa bendera. Kwa hiyo tutatumia shape ambazo ni rectangle. Tutazipanga rectangle zetu kulingana na rangi tofauti tofauti au mpangilio wa rangi za bendera. Sawa? Nitakuja hapa nitatumia rectangle. Nafikiri kila mmoja anajua kutumia rectangle, si ndio? Kwa nitakuja hapa nitachukua rectangle yangu, nitakuja nitachora hapa rectangle yangu ya kwanza hivi. Then tutaweka rangi ya kwanza inakuwa ni rangi ya green, nafikiri kijani. Rangi ya kwanza inakuwa kijani. Tutatumia hii hapa. Rangi inayofuata inakuwa ni njano. Nitaduplicate, na utajua namna gani ya kuduplicate, nafikiri utakuwa unaelewa. Hii nitaweka rangi ya njano. Nitakuja nitaweka rangi ya njano hapa, rangi ya njano, yes, hii hapa. Nitaweka rangi ya njano, then inafuata rangi nyeusi, nitaduplicate tena. Hii rangi nyeusi, nitakuja hapa nitaweka rangi nyeusi, hii hapa nitaweka rangi nyeusi. Taratibu, nafikiri unakuwa unaelewa namna gani ambacho kitu ambacho nakifanya hapa unakielewa. Ni just tunachora, tuna duplicate, then tunapanga kulingana na rangi ya bendera au rangi za bendera, sawa? Utakachokifanya, rangi inayofuata upande wa huku tena itakuwa ni njano. Hivi itakuwa ni njano. Rangi ya mwisho inakuwa ni rangi ya blue. Nafikiri rangi inakuwa ya blue, lakini ni light blue. Haiwi blue exactly, inakuwa ni light blue. Hii hapa inakuwa ni light blue. Haiwi blue kabisa, inakuwa ni light. Light nikisema ni hii ambayo inang'aa sana. Umenielewa? Baada ya hapo, ukishaweka mpangilio wako vizuri wa rangi, shape zako zote umeshazipanga kwa namna ya kuwa na muonekano wa bendera. Nafikiri umeweza kuona rangi zetu tumezipanga vizuri kabisa. Nafikiri zimejitosheleza. Baada ya hapo, utaselect hizi shapes zote. Ziselect zote, utaziselect. Ukisha select utakuja hapa sehemu ya object, utakuja kubonyeza sehemu imeandikwa group. Ukigroup maana yake unataka kufanya hizi shape zote ziwe kitu kimoja, ndio maana ya kugroup. Kwa utakuja hapo utabonyeza neno group. Baada ya hapo utakuja kufungua sehemu inaitwa symbol hapa. Symbol. Kama hauioni symbol hapa, utakuja hii sehemu ya window, sawa? Utatafuta sehemu imeandikwa symbol. Utakuja sehemu ya window, utatafuta sehemu ilipoandikwa symbol. Hii hapa utaweka tiki. Ukiweka tiki tu utakuwa unaona huku itaonekana upande wako wa kulia kama kwangu, sawa? Kwa hiyo ukishaifungua symbol, utaichukua hii, utaibeba, utabeba tu hii, utabonyeza kwa left click kwa kukandamiza bila kuachia, utakuta umeibeba, alafu utakuja kuitupia humu ndani kwenye symbol hivi. Itakuletea hivi, utaandika hapa, labda unaweza kaandika jina lolote, unaweza kaandika labda Tanzania, Tanzania flag ribbon. Unaweza kaandika jina lolote lile ambalo unaona wewe kwako ni sawa. Nitabonyeza okay. Si kana kwamba jina ni hili hili tu, hapana. Unaweza kaandika hata jina lako, unaweza kaandika jina lolote lile. Nitabonyeza okay. Utaona tayari umeshatengeneza symbol kwenye hii panel ya symbol. Kwa hiyo bendera yako umeshaiweka ndani ya symbol panel. Hii utaifuta, haina matumizi tena. Baada ya hapo utakachokifanya, tutakuja kuchukua pen tool. Utachukua pen tool, utaweka pointi hapa, Na huku nitakuja kuweka pointi hapa. Then nitaweka stroke kwenye hii line yangu. Nitakuja kuweka, badala ya kuweka fill nitatoa fill, then nitakuja kuweka stroke. Kwenye stroke hapa nitakuja kwenye properties. Kwenye properties hapa stroke yangu sitaki iwe nene sana, au naweza nikaongeza hivi. Baada ya hapo nitachukua curvature pen tool. Kuna pen tool na curvature pen tool. Pen tool imenisaidia kuweka pointi ya kwanza na pointi ya pili. Curvature pen tool kazi yake kubwa ni kuja kuadd point humu kwenye hii line. Unabonyeza tu kuweka point kati kati ya mstari. Pap, nimeweka point hapa. Unaweza ukavuta hivi, ukaibonyeza ile point uliyoiweka kwa kutumia ile curvature pen tool. Curvature pen tool inakuwa ina kamba hii hapa. Kwa sehemu ulipoweka point utaibonyeza bila kuiachia, afu utavuta kwenda chini. Then unaweza ukaweka point tena hapa, nitaweka point hapa tena, alafu nitavuta kwenda juu. Alafu tena nitakuja kuweka point hapa, nitavuta kwenda chini. Alafu nitaweka point hapa, nitavuta kwenda juu hivi. Sawa? Alafu unaweza nikabonyeza hii point ya mwishoni, bonyeza bila kuachia, alafu unaweza ukapeleka hivi. Kama hujaelewa basi unaweza ukafuatilia darasa la kutumia pen tool. Nafikiri nimeelekeza, liko huko, unaweza ukaangalia video za nyuma, nimeelekeza namna gani ya kuweza kutumia pen tool kwenye programu ya Adobe Illustrator. Sawa? Kwa unaweza ukalifuatilia lile somo ukajifunza vitu vingi. Baada ya hapo nafikiri itakuja kuwa rahisi hii sehemu ya kuchora kwa kutumia pen tool. Sawa? Kwa hiyo mara ya kwanza au hatua ya kwanza nimeweka pointi ya kwanza kwa kutumia pen tool ambayo haina kamba, pointi ya kwanza na ya pili. Alafu hii curvature pen tool kazi yake ni kutengeneza haya mabonde mabonde. Unaweka pointi alafu unavuta, au unaweka pointi alafu unasukuma juu, unaweka pointi unavuta chini kama nilivyoweka. Kwa hiyo kila sehemu unaweka pointi unaweza ukavuta au kama vile unavyoona. Nikiweka pointi, hii pointi unaweza ukafanya hivi kwa kutumia curvature pen tool. Sawa? Kwa mimi nataka iwe hivi, na the way nilivyoiinua hapa naona imetosha, sio juu sana, at least iwe juu kidogo kama hivi. Nafikiri kwangu imetosha. Baada ya hapo utakachokifanya, utapunguza hii tunasema stroke ya hii shape yako, sawa? Kwa sababu tunapoenda kule huwa tuangalii, tunataka hii width stroke yako iwe ndogo sana, iwe ile size ya chini kabisa. Kwa hiyo utakuja kupunguza hapa, hakikisha unapunguza, unapunguza, unapunguza mpaka size ya mwisho. Size ya mwisho ni 0.25. Sawa? Tuko sambamba? Kwa hiyo ukishamaliza bado inatakiwa uselect kwanza, select umbo lako ndio uje upunguze. Ukisha select utakuja utapunguza pa stroke, utapunguza mpaka utaweka 0.25. Baada ya hapo utakuja hii sehemu ya effect, ndio tunaenda kuseti sasa kupata ule extrude. Extrude ni upana, hii surface yetu, hii line yetu au hii shape yetu iwe na surface. Utanielewa vizuri. Utakuja hapa sehemu ya effect, utakuja sehemu ya 3D and material. Ukishakuja hapa utakuja sehemu chini kabisa kumeandikwa 3D Classic. Utakuja hapa kwenye 3D Classic kuna choice pia, ambapo utakuja kuchagua sehemu ilipoandikwa extrude and bevel. Utachagua hapo. Utaona huu muonekano surface, manake ni hii nilikuwa naizungumzia ili kuitengeneza hii surface. Sasa ikisha kuja hii dialog box, hii surface una uwezo ukaiongeza au ukaipunguza. Utakuja hapa sehemu ilipoandikwa extrude depth hapa, unaweza ukaongeza. Ukiongeza hapa na hii surface inaongezeka. Kwa hiyo utaongeza zaidi, utaongeza zaidi mpaka ifike 200 huko mangapi ngapi. Mimi nafikiri kwangu iko poa. Kwa hiyo hili dubwasha, hili cube hii unayoiona hapa, hii inakusaidia kuposition muonekano wako wa hii surface au hii shape yako. Kwa hiyo the more unavyotingisha tingisha hii, utabonyeza tu kwa kukandamiza bila kuachia, alafu utakuwa unaisukuma hivi, alafu unaangalia je, position ile shape yako imekaa kwenye position unayoihitaji. Kwa hiyo the more unavyokuwa unaichezesha hapa, ndivyo unaweza ukaona hapo kwenye shape yako. Ukiichezesha huku na shape yako inatafuta position ambayo iko vizuri. Kwa hiyo utaangalia position ambayo kwako inakufaa. Kama hauwezi kuitumia hii sehemu ya hapa, unaweza ukaja kutumia huku sehemu ya namba. Unaona? Nikiongeza nikipunguza unaweza ukaona. Kwa hiyo ni wewe tu unaangalia ni sehemu gani unaimudu vizuri. Nitakuja kuongeza extrude ile surface iwe kubwa zaidi.
Nipate size kubwa, let's say mpaka hapa nimeridhika. Baada ya kumaliza umesha position ile shape yako vizuri. Sasa tunakuja kutaka kuapply sasa ile bendera kwenye hii shape yetu. Ili kuweza kuapply bendera, yani shape yetu ichukue taswira ya bendera, utakachokifanya, nisikize kwa makini. Ukishamaliza kufanya setting ya position, kuposition ili umbo lako vizuri, na ukishaongeza size ya hii surface ukubwa unaohitaji, utakuja hapa sehemu ya map art utabonyeza. Ukishabonyeza hapa, utaona hapa pembeni kulia hapa kuna sehemu imeandikwa surface. Surface ni migongo. Migongo hii ya ili umbo lako. Kuna surface 7. Maanake hii migongo hii ipo 7. Kwa hiyo tutaangalia hapa ni mgongo gani unatakiwa kuwekea bendera. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitakuwa nikibonyeza hizi zinanisaidia kuona migongo, na huku inakuwa unaona inajiselect mgongo gani inaonyesha hapa. Kienda hivi unaonyesha mgongo huu. Sasa migongo mifupi hii kuna kitu ambacho utakuwa kukizingatia. Ukiona mgongo mfupi alafu una weusi umechukua nafasi kubwa nyeusi, hiyo usiweke bendera. Sawa? Kwa hiyo utakuwa unachezesha tu hapa, unaangalia mgongo gani hapa. Kwa utaanzia 7, utaacha ianzie 7 hapa. Mgongo huu mgongo usiweke bendera. Yes, huu mgongo ndio bendera. Ukiona weusi uko sehemu ndogo sana, umeona? Weusi uko sehemu ndogo, hujachukua nafasi kubwa, weka bendera. Utakuja hapa kwenye none, utakuja kutafuta bendera yako liname vipi? Hii hapa bendera yangu niliname Tanzania au niliipa jina Tanzania flag ribbon. Nitabonyeza, utaona hapa. Kwa hiyo ukiona mgongo muonekano wake weusi uko sehemu ndogo hapa, umeona weusi uko sehemu ndogo, lakini huko kote kuna weupe weupe, maanake hiyo unatakiwa kuweka bendera. Utakuja utabonyeza hapa ili mradi ipate kufiti. Scale to fit, utabonyeza hapa itakuwa imefiti. Utakuja tena kubonyeza hapa kutafuta kwenda kwenye namba nyingine. Hii si namba 7, utakuja namba 6. Hii umeona weusi umechukua nafasi kubwa, hatutadili nayo, tutaiacha. Utakuja kubonyeza tena pap, namba 5. Umeona hii ni ndefu alafu imebalance, tutaitumia. Imebalance, yani weupe na weusi umebalance. Utakuja hapa utabonyeza hii neno yako, bendera yako, afu utakuja kubonyeza scale to fit. Sawa? Baada ya hapo utakuja kubonyeza tena hapa pap. Hii nayo yes, kuna weusi imebalance. Utakuja hapa utaweka, alafu utasema scale to fit. Utakuja tena hapa, hii umeona weusi umechukua nafasi kubwa sana, hatuitumii. Umeona hii hatuitumii. Hii yenye shape ya kuonyesha line hatuitumii. Na hii hatuitumii. Sawa? Kwa hiyo nafikiri utakuwa umeelewa ni aina gani ya shape au surface tunakuwa tunaziwekea bendera na aina gani ya surface tunakuwa hatuziwekei bendera. Kwa hiyo kuwa makini kwenye hilo. Baada ya hapo ukishamaliza utakuja kubonyeza okay hapa. Utabonyeza okay, utabonyeza okay. Unakuwa tayari umeshamaliza kutengeneza ribbon yako. Sawa? Kwa hiyo hizo ndio hatua chache za kuweza kutengeneza ribbon ya aina yoyote. Nafikiri utakuwa umejifunza. Asante sana. Karibu tena next time. Usisahau kusubscribe channel yetu ili iendelee kukua zaidi. Asante sana.